Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa kiungo machachari, kiungo mkatashombo kutokea katika nchi ya Uganda. Hapa tukienda kumwongelea Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanavutiwa sana na soka la Kitanzania, na ifahamike ushawishi huu umekuja mara baada ya mchezaji Khalid Aucho ambaye anacheza naye katika safu ya kiungo timu ya taifa ya nchini Uganda. Kwa upande mwingine, mpaka sasa mchezaji huyu amefanikiwa kucheza senior team michezo 13. Kiungo huyu Byaruhanga Bobosi kwa sasa ana umri wa miaka 20, alizaliwa mnamo tarehe 3 Disemba mwaka 2001. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachipukia na anafanya poa sana katika eneo la kiungo wa katikati, yani namba 8, namba 10, namba hizi zote mchezaji huyu anazimudu. Kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Vipers na ndio klabu ambayo iliweza kumkuza mchezaji huyu, na ifahamike mchezaji huyu ana sifa za kupiga mashuti nje ya boksi. Byaruhanga Bobosi ni miongoni mwa wachezaji ambao wakistrike ama wakipiga shuti, basi shuti hilo linaenda kwa kasi sana na huenda likawa target na kufunga mabao mengi. Mchezaji huyu ambaye amefunga na klabu ya soka Vipers ameyafunga akiwa nje ya boksi. Simba wamemisi mchezaji huyo kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Ukiangalia kwa sasa safu yao ya kiungo inategemewa na mchezaji Sadio Kanouté, Mkude pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba, lakini wachezaji hawa tunaona hawana sifa ya kupiga mashuti nje ya boksi kama ilivyokuwa kwa Saidi Hamisi Ndemla. Simba Sports Club waliweza kumsajili Nelson Okwa kwa ajili ya kutibu katika eneo hilo la kiungo, lakini Nelson Okwa kwa sasa Simba unavyoambiwa wamepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili, na Byaruhanga Bobosi ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi eneo la kiungo, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba katika eneo la kiungo kuna mchezaji Sadio Kanouté na Mzamiru Yasin ndio wanaotumika sana, lakini wakikosekana wachezaji hao tunaona katika eneo la kiungo la Simba linayumba kidogo. Kwa hiyo Byaruhanga Bobosi ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi ya Nelson Okwa ambaye Simba wameshindwa kumuelewa kiwango chake kwa sababu walimsajili wakiamini kwamba atakwenda kufanya makubwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, lakini mambo yamekuwa si mambo. Na ujio wa Byaruhanga Bobosi unamleta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umekamilisha usajili wa Sesa Manzoki kutokea Dalian Pro ya China kule, mchezaji huyu raia wa Afrika ya Kati. Kwa hiyo tunaona mchezaji Sesa Manzoki pamoja na Byaruhanga Bobosi wote walikuwa Vipers. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba ujio wa Sesa Manzoki unamfanya Byaruhanga Bobosi kujiunga na wekundu wa Msimbazi akiamini kwamba ni timu kubwa, ni timu ambayo inashiriki michuano mikubwa ya kimataifa na wanafanya poa licha ya Vipers kufuzu michuano hii ya kimataifa, lakini Byaruhanga Bobosi amevutiwa zaidi na soka la Kitanzania kwa sababu Afrika Mashariki na Kati ligi ya Kitanzania imekuwa na mvuto sana, hususan mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo vilabu hivi vinaweza kuwavutia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, mchezaji huyu naye pia ameweza kufunguka na kusema kwamba atakuja Tanzania katika dirisha dogo la usajili licha ya Yanga Sports Club kumhitaji kiungo huyu, lakini mapenzi yake ameweza kuyaonyesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akiamini timu ambayo itampa mafanikio makubwa na kushine zaidi katika soka la Kiafrika. Na dirisha dogo ndio hivyo, Simba kama tulivyokuambia wamesema kwamba watakwenda kufanya marekebisho katika zile sehemu ambazo wameona zina magepo, na Byaruhanga Bobosi ndio target ya wekundu wa Msimbazi. Na ndio hivyo, Simba kwa upande mwingine wameanza kufanya mawasiliano na wakala wa mchezaji kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake na Vipers unakwenda kuisha katika dirisha dogo. Kwa hiyo Simba wanahitaji kumleta mchezaji huyu ili kuja kuimarisha eneo la kiungo, na mchezaji huyu anacheza box to box, namba 8 anacheza na nambari 10 anacheza. Kwa hiyo atakuwa labda akisaidiana na Chama ama Mzamiru Yasin ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Nenda eneo la comment ka comment kuhusia ujio wa Byaruhanga Bobosi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama mwana Lunyas, mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.